الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل لعلماء الأزهر في تنزانيا أعلاما وقاموا في نشر دعوته أعلى مقام. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد الهادي إلى صراط مستقيم. يقول الله سبحانه وتعالى في رفعة شأن سيدنا محمد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جاء الحبيب في الوجود يتيما والكون في درب الظلام سقيما يا من آمنتم بالله ورسوله صلوا عليه وسلموا تسليما. وأصلي وأسلم وبارك عليه وعلى آله وصحbihi وسلم. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake ametujalia kukutana tena katika jilsa hii adhim na maridhawa, nia, malengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifundisha pamoja na kujikumbusha yale ambayo yanayohusu dini yetu. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tuzungumze sehemu ya mambo machache ambayo mambo haya ni katika mambo muhimu yaliyopuuzwa katika jamii, hasa jamii yetu ya Kiislamu, lakini pia ni katika mambo ambayo yamepuuzwa kwa viongozi wachache ambao ni mashehe pamoja na wanazuoni, lakini pia ni katika mambo ambayo yamekuwa yakitumiwa vibaya zaidi na baadhi ya watu ambao wanatafuta umashuhuri kupitia vyombo vya habari, ambao pia wanatumia vyombo vya habari kama sehemu ya kujipatia kipato kwa maslahi yao binafsi na sio maslahi ya umma. Lakini jambo hili ambalo tunakwenda kulizungumza ni moja kati ya mambo yanayochangia kuingiza chuki, fitna, hasadi na upotevu katika umma wa Kiislamu. Na mambo haya ni sehemu ya mambo makubwa ambayo yamechangia kuubomoa na kuugawa, lakini pia kuusambaratisha umma wa Kiislamu. Fama huwa hadha al-amru? Huwa al-amru al-ifta wal-fatawa, ni jambo ambalo linalohusika na masala mazima ya kutoa fatwa. Leo kuna baadhi ya watu ambao wao wanafikiri kwamba kujua kuongea au kujaaliwa kipaji cha kuongea na kuusemea Uislamu basi yatosha kuwa ni kigezo cha kumuingiza mtu katika swala zima la kuweza kufutu masala juu ya matukio au maswali ambayo yanayotokea katika jamii yetu ya Kiislamu. Tathmini inaonyesha kwamba jambo hili kwa sasa limekuwa linachupa mipaka mno, kiasi kwamba kila mmoja anahisi kwamba ana uwezo wa kutoa fatwa na kujibu maswali yanayohusu dini, medhali tu anamiliki msikiti au amekabidhiwa membari ya kusemea.
Jambo ambalo limezidi kuchanganya umma wa Kiislamu na jamii ya Kiislamu, jambo ambalo linazidi siku baada ya siku kuingiza chuki na fitna katika jamii ya Kiislamu, jambo ambalo limepelekea jamii ya Kiislamu kurudi nyuma na hatimaye kusambaratika. Sasa leo nimeona ipo haja ya kuzungumzia vitu hivi ili wale wote wanaofuatilia chaneli yetu waweze kujifunza na watambue kwamba dini ni jambo kubwa ambalo halipaswi kuchezewa. Kuchezewa kwa dini au sheria za Kiislamu ni sababu inayoweza kumpelekea yule anayeichezea kwa maslahi ya kibinafsi au kufutu masala kwa mtazamo wake bila kufata sharti, akapata dhima au akaja kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuupoteza umma wake. Sasa tunapozungumzia taarifu yenyewe al-ifta, taarifu ya nini? Al-ifta, tunamaanisha nini? Yaani kule lile jambo linalotakiwa kutolewa fatwa, nini maana yake? Lakini huyu ambaye anayekuja kutoa fatwa ni mtu wa namna gani? Lakini masharti ya kutolewa fatwa ni yepi? Tumefahamiana vizuri? Mambo mangapi? Mambo matatu. Sasa tunaposema al-ifta, kule kufutu kule, maana yake ni nini? Maana yake huwa bayanu al-hukmu ash-shar'i, huwa bayanu al-hukmu ash-shar'i, ni kubainisha na kuweka wazi hukumu ya kisheria inda suali anhu, wakati limeulizwa nini? Limeulizwa swali. Tumefahamiana vizuri? Lakini waqad yakunu, na inawezekana ikawa hiyo al-ifta au huo ubainifu bighairi suali, ikawa nje ya suali lililoulizwa. Tumefahamiana vizuri? Bibayani hukmu an-nazila, kwa kubainisha hukumu ya yale matukio ambayo yanayoweza kutokea au yaliyokwisha tokea. Tumefahamiana vizuri eh? Iko sehemu ngapi mitazamo? Sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inawezekana ikawa ni ubainifu wa kisheria ambayo inayohusishwa majibu ya swali lililoulizwa, au yawezekana ikawa ni hukumu ya kisheria inayobainisha baadhi ya matukio yaliyokwisha tokea au yale yatakayofanyaje, yatakayotokea, na yanahitaji kuwekwa wazi kupitia mitazamo ya nini, ya kisheria. Tumefahamiana vizuri? Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo inahusika na nini? Al-ifta. Tumefahamiana? Faman huwa al-mufti, ni nani ambaye anayehusika na suala zima la kutoa nini? La kutoa fatwa. Kwa maana nyingine, sio kila mtu anahusika na masuala ya nini? Ya kutoa fatwa. Mimi nawezekana nikawa ni khatibu katika msikiti fulani au imamu au shekhe, lakini bado hainipi mimi nafasi pamoja na nyadhifa nilizonazo kunifanya mimi kuwa nani? Ninahusika na masala ya kutoa nini? Ya kutoa fatwa. Sasa tunaposema mufti au yule ambaye anayehusika na kutoa fatwa ni mtu wa namna gani? Sehemu ya kwanza, huwa al-alimu bil ahkami shar'i, anatakiwa awe mwanazuoni katika upande wa hukumu za nini? Za kisheria. Tumefahamiana vizuri? Lakini walqadaya, na anayejua zile kadhia zinazotokea, Maa alhawadithi, pamoja na matukio ambayo yanafanyaje, yanayotokea. Alalimu awe ni nani? Awe ni mjuzi bil ahkami shar'iyya, wa hukumu za kisheria. Hukumu za kisheria ziko ngapi? Ziko nne. Tumefahamiana? Awalan huwa alquranul karim, ni Qur'ani tukufu, si ndivyo? Jambo la pili huwa as-sunnatu nabawiyya, ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Athalithu huwa al-ijma', si ndivyo? Ni itifaki ya wanazuoni. Itifaki ya nani? Ya wanazuoni katika upande wa masala ya kisheria, kwamba wamekaa wakakubaliana swala hili lipo katika dini au swala hili halipo katika nini? Katika dini. Na swala la nne, hukumu ya nne ni nini? Huwa ilmu alqiyas, ni kudhibiti ilmu ya qiyas, kwamba jambo halipo katika Qur'ani wala halipo katika Sunna. Tumefahamiana? Kwa hiyo wanazuoni wanalichukua swala lile, wanaliangalia, je, kwa kupitia Qur'ani kuna aya gani ambayo hii inaweza ikatumika kama kigezo cha kufanya hiki kipimo kiweze kuwa ni halali au ni nini, au ni haramu. Wamekosa katika Qur'ani, wataangalia katika nini? Katika hadithi, kwa maana ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamiana? Ahia min alhalali am min alharam, kwamba jambo hili kwa kuliangalia lipo katika halali au katika nini, au katika haramu. Alim bil ahkami shar'iyya wal qadaya ma'a al hawadith, wal qadaya ma'a al hawadith. Lakini huyu mufti ni lazima awe amekidhi, huyu ambaye anayekuja kufutu masala ni lazima awe amekidhi kigezo an yurzaka, tumefahamiana, alladhi ruziqan min alilm, awe ameruzukiwa sehemu ya nini? Ya elimu, sawa. Walqudra, na awe na ule uwezo ambao utakaomwezesha yeye kufanya al-istinbati al-ahkami ash-shar'iyya, kutoa dalili. Tumefahamiana vizuri, kutoa dalili za nini? Za kisheria kutoka katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awe na huo uwezo, min adillatiha, awe na uwezo wa kutohoa dalili, wa kutohoa nini? Wa kutohoa dalili kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamiana vizuri. Watanzilha ala alwaqa'i, lakini wakati anatohoa kutoka katika Qur'ani na Sunna, awe ana uwezo wa kuuanisha kupitia matukio ambayo yametokea na kadhia ambazo zilizofanyaje, zilizopo au zitakazozuka, kwamba kadhia hii kwa mujibu wa kadhia hii kupitia maneno yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya fulani na sura fulani, kadhia hii itakuwa ni halali au kadhia hii itakuwa ni nini? Itakuwa ni haramu. Au kwa kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kadhia hii itakuwa ni halali au kadhia hii itakuwa ni nini? Itakuwa ni haramu. Tumefahamiana vizuri, kulingana na mahitaji ya umma au ya jamii ya Kiislamu kwa wakati huo. Tumefahamiana vizuri. Hadha huwa min hadha huwa almufti. Sio kwamba kila tu mtu mwenye uwezo wa kusimama au kuongea katika media kwamba ana uwezo wa kutoa nini, wa kutoa fatwa. Tumeelewana vizuri? Haimaanishi hivyo. Ni lazima uwe unajua misingi ya Qur'ani na misingi ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunapozungumzia fatwa, maana yake tunazungumzia jambo kubwa, huwa amrun adhim, ni jambo kubwa. Kwa nini ni jambo kubwa? Liannaha shar'u Allah, ni kwa sababu yenyewe hiyo fatwa, liannaha bayanun li shar'i Allah, ndiyo ubainifu wa sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Fatwa Ni jambo linalokuja kubainisha sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal mufti huwa wakilullahi Subhanahu wa Ta'ala fi shari'atihi, fi bayani shari'atihi. Na yule anayekuja kuzungumzia au kutoa fatwa, huyu ni sawasawa na wakili wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuweka saini juu ya sheria za Mwenyezi Mungu ziweze kufanyaje? Ziweze kutumika. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida tu kwamba mtu yoyote anastahiki kuwa nani? Kuwa mufti, anastahiki kutoa fatwa. Tumeelewana vizuri? Leo jamii yetu imeharibika zaidi kwa sababu kuna watu ambao wanaojiita mashehe, tumefahamiana eh? Wamevamia hili swala la kila mmoja kutaka umashuhuri katika kutoa nini? Katika kutoa fatwa au kuuzungumzia Uislamu juu ya kadhia mbalimbali zinazotokea pamoja na matukio mbalimbali yanayofanyaje, yanayotokea, ila hali wanajivisha katika hili vazi la kutoa fatwa wakiwa na maslahi binafsi nyuma ya nini? Ya migongo yao. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo tunapomzungumzia mufti tunamaanisha ni yule mtu ambaye anayeweka saini juu ya ubainifu wa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitika. Maana yake anatakiwa awe amevaa lile vazi la sharti. Tumefahamiana, vazi la nini? La sharti za sheria, awe anakidhi vigezo, kwa sababu yeye ndiye ambaye anapitisha sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndiye ambaye anayemwakilisha kwa kumuiga nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi bayani ahkami shar'iyya, katika kubainisha hukumu za nini? Za kisheria. Tumefahamiana vizuri? Jambo la kwanza katika hukumu za kisheria ni nini? Ni Qur'an. Tumefahamiana? Ikikosekana Qur'an unakuja kuangalia katika nini? Katika hadithi. Limadha? Lianna alhadithu bayanun li shari'ati llahi subhanahu wa ta'ala, bayanun lilqur'ani alkarim. Hadithi ndizo zinazokuja kubainisha hukumu za kisheria zilizotamkwa na nini? Zilizokuja katika Qur'ani tukufu. Tumefahamiana vizuri? Fama huwa ashurutu almufti, sharti za mufti, anatakiwa awe ni mtu wa namna gani? Tumefahamiana vizuri? Awe anatakiwa kuwa mtu wa namna gani? Tunasema kwamba la yajuzu, haijuzu, an yali amru al-ifta, kutawalia jambo lolote la fatwa, sawa, illa man tahaqqaqa, isipokuwa kwa yule mtu ambaye itakuwa imehakikishwa kwake ashurutu almuqarrara, sharti zilizothibitishwa. Ashurutu ni almuqarrara, sharti zilizofanyaje? Zilizothibitishwa fi mawatiniha, katika maeneo yake na maweko yake. Sasa miongoni mwa mambo muhimu ambayo yanatakiwa kuthibitishwa kwa mtu ambaye anayetakiwa kutoa fatwa, wahid, moja, alilmu bikitabillah wa bisunnati rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awe ni mjuzi wa kitabu cha nini? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake kwanza awe amehifadhi Qur'ani, lakini pia awe anajua nini? Awe anajua tafsiri ya nini? Ya Qur'ani tukufu. Tumeelewana vizuri? Kwa maana wakati mwingine Qur'ani aya hufasiriwa na aya nyingine. Kama haujui, haujahifadhi Qur'ani na haujui tafsiri ya Qur'ani na haumiliki zile alatu za kutafsiri nini Qur'ani, zile adawati za kutafsiri nini Qur'ani, maana yake wewe hautoweza kuruhusiwa kutoa nini? Kutoa fatwa. Kwa nini imewekwa hivyo? Au madhara ya kutofata sharti hilo ni lipi? Ni nini? Maana yake utaenda kuchukua aya moja halafu utakwenda kutoa fatwa, kumbe kuna aya nyingine ambayo inakuja kufanyaje?
Inakuja kurekebisha mtazamo wa aya ile. Mathalan, aya ile inazungumzia labda Banu Israili, kwa mfano inazungumzia labda Mayahudi. Tumeelewana vizuri? Katika wakati wa Sayyiduna Musa. Lakini ukakuta kwamba kuna aya nyingine inazungumzia Mayahudi katika upande ule ule, lakini katika wakati wa Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam. Tumeelewana vizuri? Lakini pia unakutana na aya nyingine mfano wa ile ambayo inazungumzia wakati wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini zote ukitizama unaona kwamba ni tamko la aina hii moja. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, si ndio? Kwamba na yeyote atakayehukumu kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faulaika humul kafirun. Hao watu wa namna hii watakuwa ni nani? Watakuwa ni makafiri. Sasa ukichukua aya hii peke yake, maana yake utamhukumu kila yule ambaye atakayehukumu nje ya nini? Nje ya sheria za Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni nani? Ni kafiri. Lakini katika mfano wa aya hiyo hiyo na katika sura hiyo hiyo, neno hilo hilo limerejewa mara ngapi? Mara tatu. Sehemu ya kwanza, ulaika humul kafirun. Tumefahamiana? Sehemu ya pili, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul zalimun. Tumefahamiana? Yeyote atakayehukumu nje ya yale aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, basi watu hao watakuwa ni katika nani? Katika watu madhalimu. Huku ya kwanza inasema alkafirun, na huku ya pili tamko la pili linakuja nini? Adhalimun. Tumefahamiana vizuri? Tamko la tatu, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Tumeelewana vizuri? Na yeyote atakayehukumu nje ya yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo atakuwa katika nani? Katika mafasik. Sisi tumeelewana vizuri? Matamko mangapi haya? Swali linakuja, kwa nini huyu aitwe dhalim, huyu aitwe fasik na huyu aitwe kafir? Je, hawa wote watakuwa sawasawa hukumu zao? Hawa wote watakuwa nje ya Uislamu? Lakini kama utakuwa umehifadhi aya moja, maana yake utawatoa watu katika Uislamu wao. Kama umehifadhi aya zote, maana yake yule ambaye ni Muislamu akaenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hatua ya kwanza ni nini? Hatua ya kwanza ni kumuita na kujua, je, jambo hili amelifanya aidha kwa makusudi au kutokujua, au ni mazingira gani yanayomkabili ambayo yamepelekea yeye kufanya jambo hili. Kwa hiyo wakati anatoa maelezo yake, wewe kama mtu ambaye unasimamia fatwa utakuwa unajua kwamba huyu mtu, je, amezungumza hili kwa kutofahamu au amezungumza hili kwa makusudi au amezungumza hili kuna mazingira ambayo yaliyomkumba mpaka akafanya jambo hilo. Tumefahamiana vizuri? Sisi tunaelewana vizuri katika lugha hii. Sasa ukiwa umeadhibiti haya, hauwezi kutoa fatwa kwa kutumia aya ngapi? Aya moja. Ukitumia aya moja, kama ambavyo leo sasa ndo tunaona katika mitandao, kwa kuwa tayari watu wanamiliki mitandao na wameshajua kwamba mitandao ni sehemu ya kipato chao na kujipatia umashuhuri. Maana yake anatumia aya moja bila kutoa nafasi aidha ya kumuita huyu mtu na kumsikiliza na baadaye kumlingania. Anatumia aya moja tu, kisa Muislamu mwenzake ameponyokwa, na kutoa fatwa kumuingiza mtu katika nini? Katika ukafiri, jambo ambalo ni hatari zaidi. Lakini ukija ukatizama yeye ni nani, unakuta kwamba sio alim, sio nini? Sio alim fi ahkami shari'ati alislamia, wa sheria za nini? Sio alim katika upande wa hukumu za sheria za Kiislamu, wala sio mutakhasis katika upande wa elimu ya sheria za Kiislamu. Tumeelewana vizuri? Wala sio upande katika mufassirina, yani sio alim min ulamai tafasiri, sio mwanazuoni katika wanazuoni wa nini? Wa tafsiri, wala sio alim min ulamai lugha al-arabia, wala sio mwanazuoni katika wanazuoni wa lugha ya nini? Ya Kiarabu. Tumefahamiana vizuri? Wala sio alim min ulamai alladhina dhabbatu adawatu al-lugha, wala sio alim mwanazuoni katika wanazuoni waliodhibiti zile adati za elimu ya nini? Ya Kiarabu. Maana yake Adawati lugha al-arabia, unazungumzia an-nahwu, unazungumzia sarfu, unazungumzia balagha, unazungumzia ilmu al-mantiq. Yote katika haya manne afanyaje? Hayupo, lakini anachukua jukumu la kwenda kutoa nini? Kutoa fatwa. Walaisa alimu biulamai ilmi alhadisi, na sio mwanazuoni katika wanazuoni wa ilmu ya nini? Wa ilmu ya hadithi. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo unapokuja kutoa fatwa lazima uwe mwangalifu. Je, umekidhi hivi vigezo? Na kama hauna vigezo, basi hauna hivi vigezo, ni bora ukachukua masala au kadhia ukapeleka kwa wale ambao wenye nini? Wenye vigezo. Tumeelewana vizuri? Hiyo sehemu ya kwanza.